Assalamu alaikum, leo ninapika shawarma ya kuku. Shawarma diai au shawarma ya kuku. Umeona ambayo tutengenezea sandwich. Hapa nina kuku zangu ambazo nimezikata ndogo ndogo kama hivi, ndefu ndefu, na hapa katika viungo vyangu nina binzari ambazo zimechanganywa, nina pilipili nyeusi, nina thum, nina kamon na manjano, nina chumvi. Hivi nitavichanganya hapa. Alafu hapa na vijiko viwili vya fresh yogurt nitaweka hapa, kisha nitachanganya. Nitaweka na olive oil, nitaiweka kama hivyo, kisha nitachanganya kama hivi. Changanya vizuri kama hivi. Kwa hiyo baada ya kuchanganya vizuri kama hivi, nitarudi hapa jikoni. Niko na sufuria langu ambalo limeweka mafuta, kwa hiyo nitatia kutia kuku kama hivi. Kama hivyo. Kisha nitaikoroga kama hivi. Ikiwa kuku yangu bado inachemka, nitaenda kukanda unga kutengenezea mikate ya shawarma. Hapa nina unga wangu kama huu, halafu na hapa nina chumvi na sukari na hamira. Umeona, hivi ni vikombe vitatu, vikombe vitatu hivi. Halafu na hapa nina sukari kijiko kimoja, vijiko viwili vya sukari na hamira kijiko kimoja na nina chumvi. Umeona, hapa na vijiko viwili vya maziwa ya unga, na hapa nina maji, alafu nitatumia olive oil katika kukandia. Umeona, naweza kutumia pia mafuta ya kawaida, umeona, zibda, yani butter au mafuta tu ya kawaida ya kupikia, sio mbaya. Kwa hiyo hapa nitatia hivi na nitatia na maziwa, na hata maziwa pia usipokuwa nayo sio lazima, umeona, lakini ukitia ni nzuri zaidi, umeona hivyo. Kwa hiyo hapa nitachanganya kama hivi, halafu kisha nitatia olive oil kama vijiko viwili tu hivi, sio mengi sana hivyo. Changanya, tatia maji. Maji nimekandia maji ya kawaida tu, sio ya moto, sio ya baridi, ya kawaida tu. Kwa hiyo hivyo takanda unga wangu kama hivi. Nitaongeza maji. Kwa hiyo nitaongeza maji kama hivi, alafu nitaendelea kukanda kama hivi. Kisha nitaushusha chini kama hivi ili niukande vizuri. Nichanganye vizuri.
Sio lazima kukanda sana, hauhitaji. Kwa hiyo mpaka hapa nitarudi kukata madonge. Umeona? Uko kama hivyo. Nitakata madonge. Kwa hiyo nitakata madonge yangu kama hivi. Sio madogo sana wala sio makubwa sana, ni kawaida. Kama hivi. Kwa hiyo mpaka hapa madonge yangu nishayakata, nitayafunika ili yaumuke. Na ukirudi kwenye kuku yangu mpaka hapa inakuwa imeiva. Na hapa nina pilipili boga za aina tatu. Ukiwa una aina moja sio mbaya. Nina nyanya na nina vitunguu ambavyo nimevikata virefu virefu hivi. Hivi nitaweka hapa. Na pia una uchaguzi. Kuna wengine huwa hawapendi kuviwekea jikoni, hivyo wanakuja kuweka kwenye sandwich shawarma zao. Umeona? Lakini mimi huwa napendelea kuwekea hapa. Kuweka hapa ili zilainike kidogo, yani naweka mwisho ikiwa kuku yangu ishaiva. Umeona? Kama hivi. Kwa hiyo sipiki sana, napika kidogo tu. Kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo hapa nazima moto. Nazimia moto, kisha nasubiria unga wangu umuke ili nipike chapati au nipike mikate ya kupikia, ya kutengenezea sandwich. Wapendwa, mpaka hapa madonge yangu yameumuka kama hivi. Kwa hiyo nitasukuma. Tarudi kuyasukuma kama hivi.
Kwa hiyo kisha nitachukua, nitaenda kuchoma hapa, nitaweka jikoni kama hivi. Kwa hiyo hii mpaka hapa iko tayari, nitaweka, sitotia mafuta, nitaweka nyingine, kisha nayo nitaigeuza kama hivi. Na hii tayari nitaitoa, kisha nitaweka nyingine kama hivi, kisha nitaigeuza upande wa pili kama hivi. Nayo pia nitaitoa. Na hii nyingine imekuwa kama hivi, imekuwa kaputo. Imekuwa kaputo. Ikiwa hivi pia ni nzuri, inatoa inakuwa ina nafasi katikati. Umeona, inakuwa na nafasi katikati kama hivi, kama hivi. Kuna hii pia nitaitoa. Kwa hiyo hapa namalizia mkate wangu wa mwisho kama hivi. Kwa hiyo mpaka hapa mikate yangu ndo hii, ni milaini mashallah, kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo baadaye nitarudi kutengeneza sandwich.
Haya wapendwa, mpaka hapa natengeneza sandwich sasa, shawarma zangu. Hapa nina sauce. Hii sauce nimeweka sauce hii hapa, nimechanganya sauce hii, nadhani mnaiona. Alafu nimeweka na tahina hii hapa, alafu nikaweka na fresh yogurt hii hapa, fresh yogurt. Kwa hiyo nimetengeneza hivyo vitu, nimeweka hivyo vitu vitatu, nikaweka na chumvi kidogo. Kwa hiyo ni sosi hii na hapa nina chips ambazo nimezikaanga, alafu na hii ndio kuku yangu. Kwa hiyo nitaanza, nitachukua sosi hii nitaweka hapa kama hivi, kama hivi. Kisha nitachota kuku alafu kisha nitaweka chips juu yake kama hivi. Kama hivi, alafu nitafunga. Nitafunga kama hivi. Kisha nitaendelea, nitaweka sauce. Kisha nitaweka kuku kama hivi. Hivyo, alafu kisha nitaweka chips. Wapendwa, mpaka hapo sandwich zangu ziko tayari. Chicken shawarma iko tayari, ziko tayari. Kwa ndo kama hivi. Kwa hiyo karibuni, ndo kama hivyo sandwich zangu hivyo. Karibuni wapendwa.